Baada ya agizo la serikali nchini Kenya kuzuia maandamano katikati mwa majiji ya Nairobi, Kisumu na Mombasa, wafuasi na viongozi wa muungano wa NASA hii leo wamejitokeza katika majiji ya Mombasa na Kisumu, huku jiji la Nairobi maandamano hayo yakidhibitiwa. Tupate taarifa zaidi.
Moja ya barabara ambazo siku za kawaida huwa inakuwa na pilika pilika nyingi sana, lakini hii leo baada ya kuwepo taarifa za maandamano ya muungano wa NASA, kama unavyoweza kuona iko nyeupe na si kawaida yake kuwa hivi, na hivyo kuonesha kabisa watu wengi hawajaja katika maeneo yao ya shughuli za kila siku kwa sababu ya taarifa za uwepo wa maandamano hayo, licha ya kupigwa marufuku na waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i. Ulinzi nao ukiwa umeimarishwa katika kila kona ya jiji hili. Mbele ya jengo lenye makao makuu ya tume ya uchaguzi hapa Kenya, idadi kubwa ya askari imeonekana wakiwa wamejihami vilivyo kuashiria utayari wa kudhibiti maandamano. Hata hivyo, maduka machache yamefunguliwa huku wengine wakiendelea na shughuli zao, ingawa wateja leo si wengi.
Saa hii sasa hakuna biashara, manake watu wanauoga kutembea, mabiashara yamefungwa, mtu akija anasema hana pesa. Kwa hivyo biashara kwa jumla imekuwa ngumu.
Ni watu ni waoga waoga, kazi zimesimama. Watu kama sisi tumeshinda kwenye practice. Tunabidi tunatangulia, tunaharakisha nyumbani kwa sababu ukiangalia gari za mapolisi zimejaa hivi. Yaani tunauoga pia, yani sioni kama ni vizuri pia.
Kila polisi walipoona dalili ya watu kujikusanya walifika mara moja na kuwatawanya kwa kuwafyatulia mabomu ya machozi. Katika eneo hili la makutano ya barabara ya Kenyatta na Uhuru, wananchi wakikimbia baada ya mabomu kupigwa, miongoni mwao wapo wafuasi wa NASA.
Na vile mimi nasema hii maandamano iende kila siku. Tumezoea na tear gas na bado tumezoea nayo, tunataka tu bomb.
Viongozi wa NASA wamekutana na wanahabari kuelezea kile walichokiita ukiukwaji wa katiba kwa kuzuiwa kufanya maandamano yao.
I'm saying the government is acting illegally, acting unconstitutional.
Ninasema kuwa serikali inafanya kinyume cha katiba na sheria, na katiba inasema kama serikali inavunja katiba, watu wana haki ya kukataa.
And the provision of the Constitution says that if the government violates the Constitution, then the people are entitled to ignore the government action.
Aidha, katika miji ya kaunti za Kisumu, Mombasa, Homa Bay na Siaya, polisi wametumia mabomu ya risasi kuwatawanya waandamanaji, ambapo pia katika mji wa Bondo, kaunti ya Siaya, kumeripotiwa vifo vya watu watatu kutokana na maandamano hayo. Mapema leo mgombea urais kwa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot amefika hapa katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini Kenya kuzungumza na viongozi wakuu wa tume hii. Katika maongezi yake na wanahabari amesema hata tume yenyewe haina uhakika kama itachapisha majina 8 ama matatu kama mahakama kuu ilivyoamua.
No, there is uncertainty on their part. I don't think they're even sure about whether to include everybody else or not. I mean, I leave this, they're not, but the Justice Mativo's orders are very, very specific.
Hapana, kuna kizungumkuti kwa upande wao. Sidhani kama hata uhakika wanao kama watajumuisha hao wengine ama la.
I mean, this is what we in law call orders in persona, not orders in rem.
Lakini maagizo ya Jaji Mativo yaliyonyoka kabisa, uamuzi haukujumuisha wengine. Huwezi kuwajumuisha hata wale ambao hawakuonyesha kuhitaji kugombea tena.
You don't go on a sedition on somebody's right to go and look for other beneficiaries who may not have been interested in the all matter.
IEBC hii leo pia imekutana na waangalizi wa uchaguzi. Katika mkutano huu, kamishna wa tume Dr. Roselyn Akombe anawahakikishia waangalizi hawa kuwa kila kitu kitakwenda sawa na wiki hii wataanza kuchapisha karatasi za kupigia kura. Katika hatua nyingine, Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kenya ambazo ni zaidi ya dola za Marekani milioni 116 kwa ajili ya uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika Oktoba 26. Kadhalika, Rais Kenyatta amepokea nyaraka za mswada wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi uliopitishwa bungeni wiki hii. Rais huyu anazo siku 14 peke yake kuisaini ili iwe sheria kabla ya uchaguzi wa marudio. Kutoka hapa jijini Nairobi, Idi Uwesu, Azam News.
Na sasa moja kwa moja nazungumza na Idi Uwesu akiwa hapo Nairobi kufahamu nini kinaendelea kwa muda huu. Idi, hebu tueleze.
Asante Baron. Hapa Nairobi ambacho kikubwa kimeendelea jioni ni kuona tu namna ambavyo Jeshi la polisi limekuwa likidhibiti maandamano kufanyika katika eneo hili, na kwa sehemu kubwa wamefanikiwa kwa sababu mpaka jioni ama muda huu hakujaweza kutokea sehemu yoyote watu wakakusanyika na kuweza kuandamana, kwa sababu ilikuwa wakitaka kufanya hivyo wanatawanywa mara moja. Lakini hii leo waziri anayekaimu ama anashikilia nafasi ya kwa muda ya waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i amezungumza na moja ya chombo cha habari hapa Kenya na kusema kuwa wanaendelea na msimamo wao wa kwamba hawataruhusu maandamano yoyote katika maeneo ya katikati ya majiji hasa hili la Nairobi, Kisumu pamoja na Mombasa, na kwamba viongozi wote ambao watakuwa wanaongoza maandamano hayo basi watakamatwa na kuchukuliwa hatua. Imekuwa ni siku ndefu leo katika baadhi ya kaunti hapa Kenya, ikiwemo Kisumu ambapo kumeripotiwa matukio ya watu kujeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya kaunti hiyo ya Jaramogi. Takriban watu wanne wamekutwa na majeraha ya risasi, kuonesha kwamba askari katika eneo hilo walikuwa wakitumia risasi za moto kwa ajili ya kuwadhibiti waandamanaji. Lakini katika moja ya mji wa Bondo kwenye kaunti ya Siaya na kwenyewe kumeripotiwa vifo takriban watu watatu inasemekana wameuawa. Kwa hivyo hivi sasa nchi ya Kenya ama Wakenya wanajadili na kuona athari za kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwa siku nzima ya leo katika baadhi ya kaunti nchini hapa, ambapo maandamano katika baadhi ya maeneo yamefanyika, lakini hapa
Sawa Id, na Id, kwa baada ya masuala ya maandamano ni moja, lakini sasa habari mpya ni hiyo ya tume ya uchaguzi yenyewe IEBC kukutana na baadhi ya waangalizi wa uchaguzi huo na kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika na kuanzia wiki ijayo watachapisha hayo makaratasi. Kauli hiyo ni ishara kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 26 kama ulivyopangwa. Wananchi na hasa hao wapinzani wameupokea namna gani maelezo hayo hasa?
wapinzani katika moja ya mazungumzo yao ni kwamba wanaendelea kushikilia msimamo kwamba watahakikisha uchaguzi tarehe 26 hautafanyika kwa sababu yale ambayo wao wanayaamini yangetakiwa kurekebishwa ndani ya tume ili uchaguzi uweze kufanyika bado hayajafanywa, na serikali imeonekana haina tena mpango wa kuendelea kuwasikiliza. Kwa hivyo msimamo wao umebaki kuwa pale pale, wataendelea na maandamano, na wametangaza kwamba siku ya Jumapili watafanya maandamano katika maeneo yote ya nchi hii ya Kenya. Wamehamasisha watu wafanye hivyo, na kuanzia Jumatatu walikwisha tangaza kwamba itakuwa ni kila siku ni maandamano. Kwa hivyo msimamo wa upinzani bado uko pale pale, wao wanasema kwamba hawatakubali uchaguzi ufanyike, ingawa IEBC imewahakikishia leo waangalizi wa ndani na wale wa kimataifa kuwa mambo yote yanakwenda sambamba, na mwishoni mwa wiki hii wataanza kuchapisha karatasi za kupigia kura, ikiashiria kwamba tarehe 26 uchaguzi wataufanya.
Nakushukuru sana Id, na tukutakie usiku mwema. Id Uwesu akizungumza nasi moja kwa moja kutoka jijini Nairobi kuhusiana na taarifa hiyo ya uelekeo wa uchaguzi mkuu wa Kenya wa marudio hapo Oktoba 26.